Ni waajiriwa wenu, yani sisi nyinyi mabosi wetu sisi. Ndio maana nimekuja mwenyewe na wajumbe wangu wote hapa. Sawa sawa ndugu zangu. Cha kwanza nimepitia barabara. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Hapa tu peke yake nimesema kaleta bilioni 19. Barabara kilomita 11 ambazo hazikuwepo kabla ya uongozi wake. Jamani dogo hilo. Jamani dogo hilo. Hapa tuna soko leo la bilioni 1.4 ambalo halikuwepo. Tunazungumzia namna ya kupata watu, sio ukosefu wa soko. Jamani dogo hilo. Lazima tuanze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba katuletea soko tena la ghorofa. Amefahamu Makangarawe ni mjini hapa, sio soko la chini chini. Changamoto yetu sasa hivi ni watu waje, biashara ifanyike. Jamani, si ndio jamani? Maelekezo yangu, barabara zote ambazo zinapita hapa, yale maeneo ambayo akina mama wanashinda kupita yalikuwa ni access road, yani sehemu za mapitio ya watu. DMDP na TARURA wapitie upya na kuweka maeneo ya watu kupita, maana hawajafanyia kazi. Tumesema mpaka tarehe 9 kazi hiyo imeshafanyika. Makangarawe oye! Moja, kuna maeneo ambayo yalichimbwa vizuri hawajarejea kuweka sawa sawa, wapitie waweke sawa sawa. Lakini maombi yenu la kwanza, baadhi ya nyumba ziangaliwe, iwekwe barabara. Maelekezo yangu ya mwanzo, kwanza anzeni vikao vya chini na wenyewe mkubaliane nini kwa nini kwanza. Wekeni miti vizuri, yani zile kumbukumbu ya vikao vyenu vianzie kwenye mtaa, vije mpaka kwenye kata na mlete kwa mkurugenzi. Sawa sawa jamani, maana hayo ni malengo ya muda mrefu ili baadaye tuweze kufanikiwa. Maeneo yote ambayo mmeyasema, na mimi nawashukuru, mmesema Rais Magufuli ana hela. Si mmesema mimi wenyewe? Mkituletea sisi, mimi nitapeleka Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Bakari Kunenge, na atapeleka wapi? Juu, ili bajeti itengwe. Lakini lazima ianzie kwenu chini. Kaeni vikao rasmi sasa, ili tuwapelekee wakubwa. Tumeelewa ndugu zangu? Lakini haya ni malengo ya muda mrefu, tuelewane. Ya muda mfupi sasa, tumesema hapa kwa kuna sehemu ya daladala kushuka hapa, sio ndugu zangu? Hilo mimi naliweza mimi mwenyewe, mbona mzigo mzito mpe Mzaramo, na mimi ndio Mzaramo mwenyewe. Tumeelewana? Wanaohusika na hiyo wanaitwa LATRA. Juzi nilikuwa kule panaitwa Kijichi, kuna soko la bilioni 4 pale, kuna stendi ya daladala, daladala hakuna. Nimetoa maelekezo, wamekwisha kaa LATRA, wameshakwisha kaa LATRA na DMDP na TARURA na jeshi la polisi kuhakikisha daladala zinafika kule, ili soko la kule lichangamke kama ambavyo mimi nataka lichangamke hapa. Sasa maelekezo niwatoa kule na yatoa hapa pia vile vile. Jumatatu asubuhi LATRA, DMDP, TARURA na watu wa manispaa wa biashara, mkae na hao watu na OCD wa eneo hili ili kuhakikisha ruti zinapangwa za hapa, mabasi yasimame hapa pia. Tumeelewana ndugu zangu? Hilo linafanyika Jumatatu. Jumatatu kwamba ruti hapa mabasi hapa nini yapite. Simesema yapite hapa. Yanapita yapiti. Kuna lami hakuna lami? Nani ameleta lami? Sema tena, nani kaleta lami? Sasa kama Rais Magufuli kaleta lami, wewe usilete usafiri huku, unajipenda ujipendi? Anajipenda ajipendi huyo? Jumatatu watakaa ofisini pale na watakuja huku. Kwenye mzunguko huo, mtendaji wa mtaa wepo, wa kata wepo, na afisa tarafa wepo, kiongozi wa soko uwepo, na mzee mmoja kutoka hapa awepo, ili mrejesho mtoke kwa wafanyabiashara hapo. Tumeelewana ndugu zangu? Makangarawe oye! Rais Magufuli oye! Na jeshi la polisi wanasimamia kwamba daladala wasikate ruti.